عليك يا حسن المجتبى، صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikiwa katika masiku ya majonzi, masiku ya huzuni kwa Mashia na Waislamu, bali kwa viumbe wote ulimwenguni. Huzuni hii ni kwa kuondokewa na watu watakatifu zaidi kwenye ulimwengu huu, Ahlul Bait, wahdatul hadaf wa tanawwu al-adwar. Ahlul Bait ni grupu la watu wenye lengo moja, lakini watu hao wana aina tofauti tofauti za uendeshaji, za utekelezaji wa lengo hilo. Ahlul Bait lengo lao ni tablighu risala, kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ila kulli alalam, pamoja na kulinda ulimwengu na kuwalinda Waislamu na kubakiza Uislamu. Hilo ni lengo lilikuwa la grupu hili, lakini hili grupu kila mtu alikuwa na njia yake ya kulitekeleza lengo hili, na kila njia aliyoitumia mwingine ni kutokana na wakati wake na mazingira yake. Kwa mfano, kipindi cha Al-Imamu Ali, Al-Imamu Ali kukubali kusubiri katika majanga ya kunyang'anywa ukhalifa, kuto kupigana vita na Abubakar na Umar na Uthman. Kipindi hichi angelikuwa Al-Imam Sadiq angelifanya kama alivyofanya Al-Imam Ali. Jambo alilofanya Al-Imam Al-Hussein fi ardhi Karbala, angelikuwa ni Al-Imam Al-Askari kipindi hicho, angelifanya kama alivyofanya Al-Imam Al-Hussein. Hii ndiyo maana ya kwamba Ahlul Bait ni grupu la watu wenye lengo moja, lakini kila mtu ana njia yake ya kulitekeleza jambo hili kutokana na wakati aliyopo na watu waliopo. Alichokifanya Al-Imam Al-Hussein fi Karbala angelikifanya Al-Imam Al-Askari. Alichokifanya Al-Imam Al-Jawadi angelikifanya Al-Imam Al-Jawadi. Alichokifanya Al-Imam Al-Baqir angelikifanya Al-Imam Zain Al-Abidin. Alichokifanya Al-Imam Zain Al-Abidin kwenye kipindi chake angelikifanya Al-Imam Al-Hasan. Hivyo hivyo Al-Imam Al-Hussein angelikuwa kipindi cha Al-Imam Ar-Ridha angelifanya yale aliyoyafanya Al-Imam Ar-Ridha. Kwa utangulizi huu tutahitaji tumsome Al-Imam Al-Hasan. Al-Imam Al-Hasan alikuwepo kipindi cha Muawiya, kipindi kilichomtengeneza Yazid ibn Muawiya, kipindi ambacho amekuja kuuawa Al-Imam Al-Hussein kikatili katika ardhi ya Karbala. Al-Imam Al-Hasan kwanza amezaliwa mwaka wa 3 wa Hijria katika mwezi wa Ramadhan. Al-Imam Al-Hasan ameishi na babu yake Bwana Mtume kipindi cha miaka 7 na miezi 6, wengine wakisema ni miaka 8. Ameishi na mama yake kipindi cha miaka 8 na miezi, wengine wakisema ni miaka 9. Al-Imam Al-Hasan ameishi na baba yake Ali bin Abi Talib kwa kipindi cha miaka 37. Muda wa uimamu wa al-Imam al-Hasan kukaa katika madaraka kama khalifa alikaa kwa miezi 6. Fasalaha Muawiya. Katika sifa za al-Imam al-Hasan ni imamu ambaye kana ashbaha bi rasulillahi khulqan wa khalqa, alikuwa anafanana na Bwana Mtume umbile na tabia. Huyu imamu katika vitu alivyobarikiwa ni imamu pekee aliyofanya hija kutoka Madina kwenda Maka kwa miguu zaidi ya 20, wengine wakisema ni 22. Anatoka Madina kwa miguu mpaka Maka bila ya kupanda kipando chochote. Kwa muda wa miaka 20 anafanya hivyo. Hakuna imamu aliyofanya hija za aina hiyo. Katika sifa alizokuwa nazo al-Imam al-Hasan, alikuwa ni mwenye huruma, alikuwa ni sahibul afu, mwenye kusamehe. Alisifika na sifa ya kusamehe. Inapokelewa kuna kijana alitoka Sham akafika Kufa, akamkuta al-Imam, akaanza kumshtumu na kumtukana al-Imam al-Hasan. Alipojaribu kutukana kwa kila aina za matusi, kumkejeli baba yake, mama yake, Imam bakia sabiran, akiwa kwenye kipando chake. Baada ya kumaliza kutukana yule Shami, al-Imamu akashuka kutoka kwenye farasi wake na kumfata, huku akimuuliza, je, wewe ni mgeni katika mji huu? Na kama ni mgeni, basi mimi nakukaribisha nyumbani kwangu, na kama una shida yoyote, mimi nipo tayari kukusaidia. Kama una tatizo lolote, una mahala unataka kuelekea upafahamu, mimi nitakuelekeza. Faajiba Shami, huyu mtu wa Sham akashangazwa na jambo lile, amemtukana vya kutosha imamu, lakini imamu amemfata na kuongea naye kwa maneno ya busara, kwa maneno ya huruma, huku akimkaribisha na kumwambia yupo tayari kumsaidia na kumtatulia tatizo lolote atakalokuwa nalo. Baada ya kusikia maneno haya, Shami akashuhudia kwa kusema, kweli wewe ni khalifa wa Mwenyezi Mungu. Al-Imam Al-Hasan ameshiriki vita vyote na baba yake Al-Imam Ali. Al-Imam Hasan amekabidhiwa jukumu la ukhalifa baada ya kufariki baba yake mwaka wa 40. Yeye akachukua ukhalifa aliodumu nao kwa muda wa miezi 6 akiwa katika ardhi ya Kufa.
Kwani ukhalifa wa Imamu Ali ulikuwa Kufa. Baada ya miezi 6 Imamu akalazimika kuingia sulhu na Muawiya. Kipindi hicho al-Imamu ana miaka 37, al-Imam al-Hasan ana miaka 36. Baadhi ya tarehe zikieleza Imam al-Hasan wal-Hussein wanapishana miezi 6 tu, hawakuwa mapacha, wamepishana miezi 6. Al-Imam al-Hasan baada ya kuchukua ukhalifa, baada ya kupewa bai'a, Muawiya akaraba. Muawiya alipinga kutangazwa Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi. Mkumbuke Muawiya ana jeshi kubwa, ana nguvu, ameweza kupigana na Ali bin Abi Talib vita vya Siffin na amevishinda vita vile. Alivishinda kwa mbinu zake alizokuwa nazo za ilani. Alikuwa ni mzuri kwenye khidaa. Jeshi la Imam Ali lilipolishinda jeshi la Muawiya, Muawiya aliandaa kitimbi na kuliambia jeshi lake liweze kubeba misahafu, kisha waelekee huku wakiimba la hukma illa lillah. Baada ya kusikika nidaa hizo, jeshi la Imam Ali likagawanyika makundi mawili, kundi likitaka kumpiga, kundi halitaki kumpiga. Jeshi la Imam Ali likiwa ni jeshi kubwa na jeshi lenye nguvu zaidi, Muawiya ameweza kuligawa kundi hili, ameweza kuligawa jeshi hili na kuwa makundi mawili, amelidhoofisha. Al-Imam Al-Hasan baada ya kutangaza ni khalifa, Muawiya anapinga, hahitaji Al-Imam Al-Hasan kuwa ni kiongozi. Al-Imam Al-Hasan anapokuja kuangalia jeshi lake, anakuta ana jeshi kubwa, jeshi lenye nguvu, lakini Muawiya kwa kuwa ni mtu alikuwa na uwezo wa kugeuza taarifa, alikuwa na uwezo wa kimedia, tunasema kipindi hichi social media, kipindi kile cha Muawiya ilikuwa ni jambo la kawaida, tunaweza tukasema ndio alianzisha mambo ya ilamu, mambo ya ilani, matangazo, kutangaza taarifa, kueneza habari. Muawiya alikuwa ni mzuri katika kubadilisha taarifa. Katika vitu alivyofanya Muawiya, alichukua kiasi cha pesa na kununua nusu ya jeshi la al-Imam al-Hasan, jeshi lilokuwa likiongozwa na Ubaidullah ibn Abbas. Jeshi hili lilikuwa la jeshi la mafarisi, wale wapiganaji wanaotumia farasi, wengi walikuwa katika jeshi hili. Muawiya aliweza kulinunua jeshi hili. Al-Imam al-Hasan akabaki na jeshi lilokuwa dhaifu. Katika lile jeshi alilonalo al-Imam al-Hasan, Muawiya akaweza kuingiza taarifa kwenye kambi ya jeshi la al-Imam al-Hasan akimtaka al-Imam al-Hasan aweze kudhoofika zaidi. Ndipo Muawiya akaingiza taarifa katika jeshi la al-Imam al-Hasan kuwa Imam Hasan amefariki akiwa kwenye eneo lake. Akatangaza Muawiya, akapata watu wakaingia katika jeshi la al-Imam al-Hasan na kuanza kueneza taarifa al-Imam al-Hasan amekufa. Mpaka al-Imam al-Hasan anatoka kuja kuwaonyesha na kuambia masahaba wake jeshi lake yupo hai, tayari jeshi limepungua. Likawa jeshi la al-Imam al-Hasan ni jeshi dhaifu, jeshi la watu waliozungukwa na khiana, Watu ambao hawana imani, watu ambao hawawezi wakamnusuru Imamu. Imamu akawa hana uwezo tena wa kupigana vita na Muawiya. Muawiya ni mzuri katika kubadilisha taarifa. Al-Imam ikafikia hana uwezo wa kupigana na Muawiya. Tayari Muawiya ametangaza Imamu Ali atukanwe katika manabiri almuslimin, alaaniwe katika manabiri almuslimin. Tayari kila aina la Sham, kila msikiti wa Sham kwenye ibada za Ijumaa, khatibu hamalizi khutbatul Jumaa mpaka amlaani Ali bin Abi Talib. Muawiya amemdhoofisha al-Imam al-Hasan, tayari Ali bin Abi Talib analaaniwa, akaingia na kuanza kuua Waislamu wote wanamkubali Ali bin Abi Talib. Hakutosheka na hilo, akaanza kuwaua Mashia, wakapungua watu hao. Muawiya akaamua kutafuta wasomi watakaoanza kumsifia khalifa wa kwanza na kutunga hadithi za kumsifu khalifa wa kwanza. Muawiya baada ya kujaa hadithi za khalifa wa kwanza akaamrisha hadithi za khalifa wa pili zikajaa, khalifa wa tatu zikajaa. Alipotangaza pesa ndefu kwa yeyote atakayekuja na hadithi za kumtukana Ali bin Abi Talib, hakutokea yoyote. Baada ya kukosekana watu hawa, Muawiya akaanza kuwaua watu wote wanaompenda Ali bin Abi Talib. Katika watu walioingia kwenye mtihani huo alikuwa ni Hijr bin Adi al-Kindi. Hijr bin Adi al-Kindi ni katika masahaba wakubwa wa Mtume. Sahaba huyu aliitwa katika membari ya Muawiya kisha kusimamishwa amtukane al-Imamu Ali, lakini Hijr bin Adi al-Kindi alikataa kumuua Hijr bin Adi al-Kindi. Afwan. Lakini Hijr bin Adi al-Kindi alikataa kumtukana al-Imamu Ali. Ndipo Muawiya akaamuru Hijr bin Adi al-Kindi auawe, na pale pale Hijr bin Adi al-Kindi akauawa. Na maajabu, kaburi la Hijr bin Adi al-Kindi majuzijuzi lilikutwa na kibao lilichimbuliwa wakati mamlaka ya Saudia wakitanua maeneo ya msikiti, walichimbua baadhi ya makaburi. Katika makaburi hayo lilichimbuliwa kaburi la Hijr bin Adi al-Kindi. Alikutwa mwili wake ni kama amezikwa sasa hivi, bado na zile damu na sanda aliovishwa bado ni nyekundu, damu bado ni mbichi. Maajabu ya kibao kilichokutwa ni kibao kinachosema hadha sahabiyul jalil Hijr bin Adi al-Kindi katalahu sahabiyul jalil Muawiya ibn Abi Sufyan lirafdihi an sabbi sahabiyul jalil Ali ibn Abi Talib. Kipindi cha Muawiya kilikuwa Muawiya ni mtu mwema, Ali ni mtu mwema, aliyeuawa ni mtu mwema. Yaani maajabu, hili ni kaburi la sahaba mtukufu Hijr bin Adi al-Kindi aliyeuawa na sahaba mtukufu Muawiya ibn Abi Sufyani kwa kukataa kumtukana sahaba mtukufu Ali bin Abi Talib. Anayetukana ni mtukufu, anayeua ni mtukufu, anayeuawa ni mtukufu. Hichi ndicho kipindi Al-Imam Al-Hasan anatakiwa asimame na kwenda kupigana na Muawiya. Al-Imam Al-Hasan anaona hakuna budi kwenda kupigana na Muawiya, ni lazima aingie sulhu na Muawiya, na sulhu anayoingia na Muawiya ni sulhu yenye masharti. Watu wa Sham hawajui Ubaya wa Muawiya, wanamjua Muawiya ni mtu mwema. Al-Imam Al-Hasan anatakiwa kuwafunza watu wa Sham kuwa Muawiya sio mtu mwema. Anaingia naye sulh, huku akimwambia sulh yenye vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza katika sulh, masharti ya sulh. Sharti la kwanza, Al-Imam Al-Hasan anamwambia Muawiya, nakubali uwe ni kiongozi, lakini uongozi wako uwe ni uongozi unaofuata kitabu cha Mungu na sunna za Bwana Mtume. Hilo ni sharti la kwanza, uongozi wako ufate kitabu cha Mungu na sunna ya Bwana Mtume. Sharti la pili, Waislamu popote walipo ulimwenguni, vyovyote watakavyokuwa, damu zao ni haramu kumwagwa. Mashia na wapenzi wa Ahlul Bait wawe na uhuru katika uongozi wako, wawe na uhuru katika dola yako. Sharti la nne, sharti la tatu, Al-Imam Al-Hasan anamwambia Muawiya, kuanzia leo Al-Imam Ali asitukanwe fi manabiri almuslimin. Sharti la tatu, Imam Ali asitukanwe katika manabiri almuslimin. Al-Imam Al-Hasan amekubali Muawiya awe ni kiongozi, lakini afate masharti haya. Sharti la nne, Ahlul Bait watangulizwe mbele ya Banu Hashim, watangulizwe mbele ya Bani Umayya. Muawiya asiwatangulize Banu Umayya, badala yake watangulie Bani Hashim. Sharti la tano, Al-Imam Al-Hasan akamwambia Muawiya, kama unakubali mimi niwe nakubali kuwa ni kiongozi, lakini ukifa wewe uongozi uhamie kwangu mimi, na kama mimi nitafariki kabla yako, basi uongozi uhamie kwa ndugu yangu Al-Imam Al-Hussein. Kipindi hicho Al-Imam Al-Hussein yupo kwenye suluhu hiyo, Al-Imam Al-Hussein ameshiriki. Baada ya kumaliza suluhu hiyo, Muawiya akakubali, lakini baada ya Al-Imam Al-Hasan kumwachia uongozi, Muawiya alipanda kwenye mimbar na kuambia, mimi sikuwaua ili mswali, ili mtoe zaka, ili mhiji, haya yote mmeyafanya. Mimi sikuwapiga vita myafanye hayo. Wa innama qataltukum liata'ammara alaykum, mimi nimewapiga vita nyie ili niwatawale. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameridhia kuwa mimi ni kiongozi wenu, kwani Mwenyezi Mungu angelikataa, asingelikuwa ameridhia mimi niwe ni kiongozi, isingefika hapa. Min huna ikaanza aqidatul jabriya. Muawiya ndiyo mwanzilishi wa aqidatul jabr. Alipoanzisha na kuambia watu, nyie Waislamu, antum majburun, Mwenyezi Mungu amewalazimisha mnitii mimi. Ingelikuwa Mwenyezi Mungu hataki mimi niwe ni kiongozi, angeniua, nisingefika hapa. Kwa hiyo nyie hamna khiari tena, mmelazimishwa na ni lazima kuanzia leo mnitii na mnifate mimi ninachokisema. Na yale makubaliano yote niliyokubaliana na Hasan yote yako chini ya unyayo zangu. Makubaliano yote sitofata hata moja, nitafanya nalolitaka mimi. Al-Imam Al-Hasan hakuweza kukhalifu alwa'd na sulhu walioweka nayo, na ndipo Al-Imam Al-Hasan akaweza kusubiri kipindi kama hichi, lakini Muawiya hajaridhika Al-Imam Al-Hasan aendelee kubaki kwenye ulimwengu huu, ndipo akamtumia mke wake Al-Imam Al-Hasan Jada, akampa sumu, huku akimdanganya Jada endapo atampa sumu Al-Imam Al-Hasan, endapo atamuua Al-Imam Al-Hasan, basi ataweza kumwozesha mwanaye Muawiya ambaye ni Yazid. Yani Jada Ampe mume wake sumu ambaye ni al-Imam al-Hasan, kisha aweze kuolewa na Yazid ibn Muawiya. Jaada akaweza kutekeleza hilo, akachukua sumu na kumnywesha al-Imam al-Hasan. Al-Imam al-Hasan akaweza kabla ya kuiaga dunia, sumu ilikuwa ni kali sana, iliyopelekea al-Imam al-Hasan kukatika vitu vyote, viungo vyote tumboni mwake, akawa anatapika damu. Wakati anatapika damu na vipande vya nyama, alimuita mwanaye Al-Qasim, kisha kumuhusia mwanaye Al-Qasim akimwambia, ya bunayya Al-Qasim, utakaposimama fi ardhi Karbala, ukimsikia babako mdogo akinadi hal min nasirin yansurni, usije ukarudi nyuma, usije ukaogopa chochote, nenda muombe ruhusa babako mdogo aweze kuruhusu kapigane vita. Ndipo Al-Qasim alayhi salam ilipofika siku ya Karbala, siku ya Ashura, aliponadi al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein, hal min nasirin yansurni, Al-Qasim alisimama na kwenda kwa babake mdogo akimtaka ruhusa Al-Qasim aweze kwenda kupigana vita, lakini al-Imam al-Hussein alimzuia na kumwambia, nimekiona juzi tu kifo cha babako, bado nina machungu, sihitaji tena na wewe uweze kuuawa. Al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein akamzuia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Al-Qasim alitoa kitu kama hirizi, kitu kile akamwambia al-Imam al-Hussein aweze kukifungua, akimwambia hichi ni kitu alinipa baba yangu kabla ya kufariki, na akinambia nikupe ukifungue siku utakayosimama ukiwa hauna msaada wote. Ndipo akafungua al-Imam al-Hussein ile hirizi na kukuta ni barua aloandikiwa Al-Qasim alayhi salam, ni lazima aweze kumsaidia babake mdogo. Ndipo al-Imam al-Hussein akamruhusu Al-Qasim alayhi salam, kisha Al-Qasim akasimama na kuanza kupigana vita. Walakin baada ya kupigana, taqul baadhi al-muarrikhin, aliua majumua, lakini kiatu chake kikaweza kukatika. Ndipo akaanza kushughulika Al-Qasim alayhi salam kwenda kufunga kiatu chake. Akatokea Al-Lain Al-Azdi, huku akiwaambia watu wake, huyu mtoto mimi namfuata na ninaenda kukipasua kichwa chake. Al-Azdi alayhi laana akasogea kwenye kichwa cha al-Imam, kwenye kichwa cha Al-Qasim, kisha kumpiga katika kichwa chake na kukipasua kichwa cha Al-Qasim. Al-Qasim alayhi salam akaanza kunadi, wa abada wa amma wa amma adrikni. Al-Imam Al-Hussein faata musri'an, akiwa mbio akamkuta Al-Qasim alayhi salam anatapatapa. Al-Qasim alayhi salam akaweza kuiaga dunia. Al-Imam Al-Hasan, Al-Imam Al-Hussein akaubeba mwili wake na kwenda kuupeleka katika mahema ya Ahlul Bait. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Husayn alayhi salam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.